Msanii wa Bongo Flava Alikiba amesema hajaachana na mkewe bali ameruhusu arejee kwao Kenya kufanya kazi kama ambavyo mke wake huyo alimuomba. Amesema licha ya uamuzi wake huo, siku za hivi karibuni walikuwa na mgogoro lakini wameumaliza. Tetesi za kuvunjika kwa ndoa hiyo zilianza Julai 29 lakini hivi karibuni zilishika kasi zaidi. Akizungumza jana Alhamisi Septemba 19, 2019 katika kipindi cha Ala za Roho kinachorushwa na Radio Clouds, Alikiba amesema yanayosemwa kuhusu ndoa yake yenye ukweli ni 1% tu. Amesema ukweli huo wa 1% ni kuwa hivi sasa haishi na mkewe, ulitokea mgogoro kati yao lakini wameumaliza. Katika kila ndoa hakukosi mgogoro, na kwangu ndivyo ilivyotokea, lakini namshukuru Mungu tuliyamaliza na sasa tupo sawa. Na washauri watu wasipende kufurahia kuvunjika kwa ndoa za wenzao kwa kuwa jambo hilo Mungu ndio analiunganisha. Na hayo ndio maneno ambayo yameweza kuzungumzwa na msanii huyo Alikiba. Amebainisha kuwa amelazimika kutoa ufafanuzi kuhusu ndoa yake kwa kuwa ukimya wake unaweza kuleta athari katika familia yake. Ninasafiri mara kwa mara na mke wangu. Mara ya mwisho nilikuwa naenda Ulaya, hakufurahishwa na akaniuliza ninaonaje akarudi kazini kwa kuwa amesoma na ana vyeti vyake. Nikaona isiwe tabu nimruhusu, kwani anachoongea kina ukweli. Sasa atakaa tu bila kufanya kazi hadi lini? Hivi ninavyoongea yupo kwao Mombasa, lakini bado tunawasiliana vizuri tu, amesema msanii huyo. Ameongeza, hata jana nimeongea naye na sijawahi kumpa talaka licha ya changamoto zilizotokea hapo katikati. Na haya ndiyo maneno ambayo aliweza kuyaongea msanii huyo wa Bongo Flava, si mwingine ni Alikiba katika kipindi cha Ala za Roho kinachorushwa na Radio Clouds. Nikusihi tu kuendelea kufuatilia Leo TV kwa taarifa mbalimbali, bila kusahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Pia tuachie komenti yako ili tuweze kufahamu nini maoni yako kuhusiana na taarifa ya ndoa ya msanii huyu wa Bongo Flava Alikiba.